Nadhani mimi nitumie fursa hii kutoa rai kwa Watanzania kwamba tuna sheria za masuala ya mtandao na si ruksa kwa mtu kutoa taarifa zozote ambazo hazina ukweli, za upotoshaji na wala cha uchochezi. Na niwahakikishieni, kumekubaliana ndani ya serikali kuanzia sasa mtu yeyote hata tutakayembaini anatoa taarifa zozote za uchochezi, za kupotoshaji, kwa kweli tutachukua sheria kali na watu wasije katulaumu. Nadhani kuanzia sasa mtaanza kusikia, na tumekubaliana ndani ya serikali kwamba hizo hatua tutaanza kuzichukua kwa nguvu sana. Mtu yeyote ambaye tutakayembaini katika mitandao anasambaza taarifa za upotoshaji zisizo za kweli, za uzushi, za uzandiki na za uchochezi, tutaanza kuchukua hatua kali sana. Kwa hiyo nitoe rai kwa jamii, tusije tukalaumiana.
Mheshimiwa Waziri, wakati laini za simu hazijaanza kusajiliwa kwa alama za vidole, kulikuwa na wimbi kubwa la watu waliokuwa wanaomba kutumiwa hela na namba ambazo hazijulikani, nitumie kwa namba hii, nitumie kwa namba hii. Lakini baada ya kusajiliwa laini za simu kwa alama za vidole, bado tatizo hilo limeendelea kuwepo. Nini mpango wa serikali katika kulimaliza hili?
Ni jambo ambalo tumekuwa nalifanyia kazi, hata jana nilikuwa nalifanyia kazi hilo kwa kushirikiana na jeshi la polisi. Tumekubaliana kwamba kuanzia sasa tutatoa elimu kwa umma kuhusiana na masuala ya utapeli katika mtandao na masuala mbalimbali yanayohusu jinai katika mitandao. Lakini nimeagiza zoezi la uhakiki la usajili wa namba ufanyike na ufanyike haraka. Kwa hiyo nimeagiza TCRA wachukue hatua za haraka kuhakikisha kwamba tuna watu wote Tanzania nzima wanahakiki. Na baada ya huo muda ambao tutakuwa tumeutoa, namba yote ambayo haijafanyiwa uhakiki tutazifunga. Lakini tumeenda mbali zaidi, kuna hatua nyingine ambazo sitaki kuzitaja sasa hivi ambazo tumekubaliana ambazo tutaanza kuzichukua kwa wale wote ambao wanajishughulisha na masuala ya utapeli wa mtandao, masuala ya matusi, uchochezi na uzandiki. Hizo hatua sizisemi, lakini mtaanza kuzisikia na kuziona zinafanyika.
Mheshimiwa Waziri, labda mimi nimalizie la mwisho nje kidogo na hapo. Umekuwa umetoa tamko na kuhusiana na gharama za mitandao ya simu, lakini tumeona mpaka sasa hivi bado issue bado iko ile ile. Labda shida imekuwa wapi? Na serikali mnafahamu sehemu gani?
Hili nishawahi kuliongelea, swala la vifurushi nimeliongea na nikaiomba jamii ya Watanzania kutupa muda mpaka tarehe 28 mwezi huu ili tuweze kutoa tamko la serikali. Kwa hiyo bado naweka msisitizo, tumekubaliana ndani ya serikali kuna kazi ambayo inafanyika, bado tunaendelea kufanya utafiti ili kile tutakachokuja nacho kitakuwa ni suluhu ya kudumu na mwarobaini wa kudumu la swala la vifurushi katika nchi yetu. Kwa hiyo mimi niwaombe sana Watanzania wawe vumilivu. Nimesema kwamba itakapofika tarehe 28 nitatoka mbele ya umma wa Tanzania kutoa mwelekeo mpya wa masuala ya vifurushi na mabando ndani ya Tanzania. Kwa hiyo naomba utuvumilie kidogo wakati kazi zikiendelea.
Asante, nimekusikia ukizungumza pale swala la ziara. Ungependa kuizungumzia ziara jimboni kwako kuanzia Jumatatu inahusu nini?
Ziara pamoja na hizi shughuli ambazo zimezileta hapa Dar es Salaam, natarajia vile vile kama mbunge wa jimbo la Kigamboni hapa jijini Dar es Salaam, natarajia kwamba nitaanza ziara ya jimbo kuanzia siku ya Jumatatu mpaka siku ya Jumamosi. Lengo ni kuja sasa kukaa na kuwatumikia wananchi, kuangalia kero ambazo zinawakabili na kuangalia zile kero ambazo tunahitaji kuzifanyia kazi kwa haraka, mimi kama nikiwa mwakilishi wao. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu tutaanza hiyo ziara na tutaendelea mpaka mwisho wa wiki kutembelea kata zote za wilaya ya Kigamboni. Asante.
Mungu akubariki.
Anayejiona hajatendewa haki, panapokuwepo na mlalamikaji anayeona ameondolewa heshima yake au amefadhaishwa kutokana na hilo. Lakini sisi kwa upande wa Wizara ya Katiba na Sheria, ambako ndo wizara mama inayosimamia masuala ya sheria, niliona kuna sheria inavunjwa, sheria ya makosa ya kimtandao, hasa kifungu kile cha 16 ambacho kinazuia kutoa taarifa za uongo. Lakini la pili, niliona hata kwenye makosa tu ya kijinai, unapomzushia mtu jambo ambalo halipo, unasababisha taharuki kwake, kwa familia na kwa jamii. Lakini pia kutoa taarifa ambazo sizo zinasababisha taharuki kwenye jamii. Hiyo inaweza ikaleta madhara makubwa kwenye jamii yetu. Kwa hiyo hilo na lenyewe niliona ni jambo linalokiukwa. Kwa hiyo jana nilielekeza wenzetu waandikiwe kwamba wasisubiri mtu kwenda kulalamika, itoshe kwamba sheria imevunjwa na wale wanaofanya hivyo wachukuliwe hatua.
Lakini nikatoa rai kwa Watanzania waache tabia hizo za kinyama, kwa sababu hata wanyama tu wa porini huwa wafurahii mwenzao akipatwa na tatizo, na hata wakikuta lilishamkuta huwa wanaomboleza. Sasa hii tabia ya kutaka kusherehekea, kuona kama kuna mtu anapatwa na tatizo na kufanya kama ni habari njema sana unayotaka kuisikia, hii ni tabia ya kinyama ambayo haipaswi kulelewa na hatua kali zitachukuliwa. Na hata hivi sasa kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais tumekaa mawaziri watatu pale, mimi, mwenzangu wa mambo ya ndani na mwenzangu anayesimamia upande wa mawasiliano na teknolojia ya habari, kuweka mkakati namna ya kuhakikisha kwamba hatua kali zinachukuliwa kwa wale watu ambao wataendeleza tabia ya aina hiyo.
Hiyo umezungumzia kwa habari ya vifo. Kuna taarifa zingine ambazo huwa watu wanatoa hasa za magonjwa ya dharura. Imeonekana kuleta mkanganyiko kwenye jamii zetu. Kisheria, mtu una ruhusa ya kutoa taarifa za magonjwa ya dharura?
Si tu taarifa za magonjwa ya dharura. Kwanza tuongelea jambo ambalo hujapewa mamlaka kuliongelea, ni kosa kisheria, kwa sababu unaingilia uhuru wa mtu, uhuru binafsi wa mtu. Lakini si hilo tu, kusababisha taharuki ya aina yoyote kwenye jamii ni kosa kisheria. Kwa maana ndio maana kila taasisi na kila familia na kila mtu mmoja mmoja analindwa na sheria kwenye maisha yake, na hawezi tu mtu mwingine ukajipa mamlaka hayo. Kwa hiyo si taarifa za aina hiyo tu, Watanzania lazima tuheshimu mipaka ambayo tumejiwekea katika sheria zetu na namna tunavyotaka nchi yetu iweze kuendeshwa.
Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana waziri.
Asanteni sana.
Haya.